Yaani mashabiki wa Simba always wamejengwa ile tamaduni kwamba hakuna cha utu, hakuna cha nini. Sisi hata utuwekee bure, useme bure, sisi tunaweza tusije kwenye uwanja. Yaani sisi ukituambia bana mashabiki wa Simba leo ingieni bure, hatuji. Yaani hatuji kabisa. Sisi tunataka hela, tutoe ile hela ukionea uchungu pale unapopiga kelele, kwa sababu ukitoa shilingi ile shilingi 5,000 kweli unaonea uchungu ile hela unapiga kelele.
Bwana, kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns leo vimetangazwa viingilio ambavyo vitatumika katika mchezo huo. VIP A 30,000, VIP B 20,000, VIP C 10,000 pamoja na mzunguko ni bure kwa wananchi. Wengi tunaelewa kwamba mzunguko ndio kunabeba mashabiki wengi kwelikweli. Bwana, wananchi wameweka bure. Bwana, tuzungumzie kidogo hii. Kwenu Simba hapa kwenye mzunguko wameweka 5,000 lakini wenzenu wameweka free, yoyote na aje. Kipi ambacho umekiona kwa wananchi na wameona nini baada ya kuweka bure katika mchezo huu?
Actually kwa upande wao wanaona ni bora na kwa upande wao wanaona ni nzuri, lakini kwetu sisi tunaweza tu tukasema kwamba Simba hapa ndo unajua kwamba muhimu kwamba Simba Sports Club ni chama kubwa, Simba Sports Club ni timu kubwa, na Simba Sports Club si timu ya kufananishwa na watu wengine, kwa sababu tukisema kwamba washabiki wa Simba wamepewa tuzo ya African Football League ni kwamba bimaana kwamba ile African Football League wakatoa ile tuzo ya mashabiki bora ili hawakukosea. Hapa leo ndo inadhihirisha kwamba mashabiki bora ni wa Simba Sports Club. Simba Sports Club mechi yao ni kubwa, na ukiangalia katika mechi hapa inayotizamwa katika hii wiki hii, mechi kubwa ni ya Simba Sports Club, kwa sababu hawezi akacheza bingwa mtetezi au akachezwa bingwa ambao wao ni timu ambayo ni namba moja barani Afrika, alafu watu wakaenda wakasema wanaangalia timu nyingine au mechi nyingine kwamba ni kubwa. Mechi ni kubwa ni Simba na Al Ahly. Na kiingilio kimewekwa shilingi 5,000 kwa mzunguko, huku kwengine na Platinum kote viingilio ni vya juu. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki tunalipokea na sisi hatutoingia bure. Kama kawaida tutakata tiketi za 5,000 na kabla ya mechi, siku mbili kabla ya mechi itakuwa ni full house, sold out. Tutaingia pale tutaujaza Mkapa.
Unataka kusema kwamba kuingia bure kwa Simba katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, Kwa Yanga, unataka useme kwamba Yanga inaonyesha ni udogo na Simba kuweka hela pale kiingilio, unaonyesha kusema kwamba Simba ni kubwa.
Yanga sio Simba. Huo ni udogo, alafu pia ni mashabiki wao ni waoga. Uliangalia ile mechi mpaka afisa habari yao unamwonea huruma sana, anajitahidi sana. Nimpe big up kwa kujitahidi kwa kuhamasisha na kuwaita mashabiki wao, lakini wanampa kazi ngumu sana kwa sababu Ally Kamwe aliwaitisha kile kipindi cha Pacome Day, lakini ukiangalia ile mechi, yani ukiangalia ile site ya nini kule magharibi kule, unaona kabisa goli liko yani kweupe kule benchi. Ukiangalia huku upande wa kaskazini kweupe, yani unaona kabisa watu ni waoga. Yani mashabiki wa Yanga ni waoga, wao ni kwenye mitandao, wao ni kwenye nini, mabingwa sana kwenye mitandao, mabingwa sana kusoma kwenye magrupu ya nini, magrupu ya nini ya WhatsApp, lakini ukiwaleta waingie kwenye uwanjani ni waoga. Ndio maana sasa bosi wao anawekea bure ili waje kupa motivation nini timu yao. Jamani watani, msiwe hivyo, kwa sababu ile ni timu yenu. Mnapoisupport timu yenu mnaipa nguvu. Msisubiri mambo ya bure bure ili muende mkasupport timu yenu. Na ukiangalia hiyo bure yenyewe inaweza ikatoka bure na pia ule nini uwanja usifanyaje, wasiujaze kutokana na bure. Wewe mechi na
Wananchi bure zidi ya Mamelodi wasijaze.
Mechi kama na Boss Daddy, unataka ku qualified, unataka kufunga mtu goli 4. Baada ya kufunga goli 4 ndo akaanza kucharuka charuka kwenye mitandao, kelele nyingi, timu nini, sisi tujifunze kwao. Sisi tunajifunza nini kwao wakati sisi ni kawaida? Sisi tunacheza na Nkana Red Devil, wametupiga 2-1, lakini uwanja ulijaa, tukujali kwamba hawa watakuja kutufunga au sisi tutashinda, na mtu akachukua chuma tatu. Kaizer Chiefs walitupiga rungu 4, tukaja pale tukaujaza uwanja na tukampiga mtu chuma 3-0. Nini mechi tunacheza na Orlando Pirates, mechi tunacheza na US Gendarmerie saa 6 ilimewekwa saa 4 usiku, watu wameujaza uwanja na kama kawaida mtu akachukua chuma 4. Hiyo ni kawaida yetu, ni protocol yetu kwa Simba. Kwa hiyo wao ndo wanatakiwa waige vitu kutoka kwetu. Kwa hiyo wao kama afisa habari wao anawasisitiza waje kuangalia mechi, walipe viingilio waje kuangalia, wasio waoga. Timu inasapotiwa kwa kufanyaje? Kwa kufika uwanjani. Si timu haisapotiwi kwa kuenda sijui kwenye group la WhatsApp, sijui kwa kutuma message hivi na hivi. Najua Mtanitukana, mtanisema, mtani nini, lakini ukweli ndo huo. Yaani ukweli kwamba afisa habari wenu mnampa kazi kubwa sana. Ahmed Ally mnamuona kama ana akili akipita na kispika, lakini yule ana akili na anajua kabisa support ya mashabiki wa Simba na wanamsupport. By the way ndo unaona kabisa Simba Sports Club mashabiki wanajaa na timu inafanya vizuri. Na kweli mechi ya Wydad kala chuma mbili na akafanyaje? Akatoka. Lakini ile mechi ya Wydad ndio ingekuwa ni ya Yanga na washabiki wakaambiwa vile, hata wangekuwa bure asingekuja. Wangeogopa, wangejua kabisa sisi tusifanyaje, tushatoka. Wamekata tamaa.
Zinho, huoni kwamba pamoja kwamba imekuwa hivyo, labda tajiri mwekezaji mwenyewe GSM amefanya hivyo ili mradi uwanja ujae, lakini pia watu wasapoti sana Young Africa.
Wamtia hasara bosi wao. Wao aache kumtia hasara bosi. Wao ushasikia Mo Dewji akaika sijui mambo ya bure hayo, tukamtia hasara bosi wetu.
Mfanya biashara utakubali kufanya hivyo?
Kwani huyo GSM ni ilazaja tu ukumbini kwamba yeye sio mfanya biashara?
Kwambia Mo kama
Ngoja nikuulize, GSM sio mfanya biashara?
Mo anakuambia GSM anakuambia ana
Nikuulize, GSM sio mfanya biashara?
wanakuambia GSM ana utu, anataka mashabiki wote waone uwanja ujae.
So utu. Yaani mashabiki wa Simba always wamejengwa ile tamaduni kwamba hakuna cha utu, hakuna cha nini. Sisi hata utuwekee bure, useme bure, sisi tunaweza tusije kwenye uwanja.
Wataka mlipe.
Yaani sisi ukituambia bana washabiki wa Simba leo ingieni bure, hatuji. Yaani hatuji kabisa. Sisi tunataka hela, tutoe ile hela ukionea uchungu pale unapopiga kelele, kwa sababu ukitoa shilingi ile shilingi 5,000 kweli unaonea uchungu ile hela unapiga kelele. Lakini ukiingia bure unaweza ukakaa pale unachat, unafanya vitu vingine, wengine na mambo yao ya ajabu, kwa sababu hujaitolea uchungu hela. Ndio maana unaambiwa pale unapotoa mahari, unapoenda kuoa mke, kwa sababu ile hela unapoitolea unaionea uchungu. Kwa yule mke pia utamnini, utamthamini na kufanyaje, kumtunza. Kama umepewa bure tu wewe utamfanya, unapomfanya matukio utatoka, utafanyaje, utakuwa una discipline. Kwa hiyo ile kitu hela ikawekwa, hela imewekwa kwa thamani. Kwa sababu ya nini? Kama wewe just imagine umenunua kitu, umenunua simu kwa milioni 3, alafu ukapewa simu ya milioni 3, ipi utakayoitunza? Ile ulenunua au ile ulepewa bure? Ndio hicho, kwa sababu ukitoa hela kwanza ukiingia effort yako ni kuishangilia timu, na ukishatoa hela ukiingia pale lako ni hilo moja. Kwa hiyo utakuwa na ile effort ya kufanyaje, ya kuishangilia timu yako. Kwa hiyo tu wana Yanga sawa, mmewekewa bure, lakini hiyo bure pia mtakuwa mjitahidi muende mkaujaze. Na pale hiyo hiyo bure mashabiki wa Simba atakuwa wingi kushinda hata hao wa nini, wa Yanga Afrika. Yes, tutaenda kushangilia. Sisi kawaida yetu kuingia uwanjani.
Kwa nini sasa? Sasa mtaruhusiwa kuingia
Kwani pale bure imewekwa kwamba labda nini wa specified kwamba mashabiki wa Yanga uingie na jezi kama alivyofanya, sawa. Sisi tutaingia tutakata. Na sisi kawaida yetu mechi yao bure tunaweza tukakata platinum tukakaa huko kwenye 10,000 kama kawaida tukaangalia burudani. Sisi ni watu wa soka.
unataka kusema kwamba kama mashabiki wa Yanga wanazoeshwa vibaya na mwekezaji wao kwamba kuna siku kutakuja kutokea mechi waweke hela, mashabiki washazoea vya bure hawataenda.
Hatuenda mechi za muhimu kama hizi. Sisi Al Ahly mechi ya muhimu. Ndio maana unakuta 5,000 tunatoa na tiketi zinatembea. Lakini itatokea mechi ya muhimu bosi kama hivyo, kila siku sio kila siku utatoa tu free. Siku nyingine utataka watu hela hawatakuja hao. Watakusaliti kabisa. Na mashabiki wenu ni mdomo mwingi tu kwenye WhatsApp, mdomo mwingi kutukana kwenye YouTube kama hivi video zimekuja wanatukana sana, lakini ukiwaambia ndio uwanjani hawaendi. Ukiambia wana tiketi hawaendi. Midomo mingi tu, kelele nyingi. Nendeni uwanjani mashabiki nyewe vyura. So mpige pige kelele tu. Mnatakiwa muende uwanjani mkaisupport timu yenu ili iweze kufunga nini, kupata nini, kupata hamasa. So mnaongea kelele nyingi, mna comment tu, matukana tu, matusi, alafu kwenda uwanjani hamwendi. Mbogas kabisa.
Mbona kama una hasira nao hivi Yanga?
Mimi nina hasira nao kwa sababu wanaongea sana peperu peperu nyingi, alafu uwanjani hawaendi. Mshabiki yule nani afisa habari wao pia aliongea kabisa. Yaani mashabiki wa Yanga kwao kazi yao ni mdomo tu, WhatsApp watu wananiuliza sijui timu iko vipi, lakini kuja uwanjani hawaji. Mpaka mtu mwekiwa bure kabisa mzunguko. Sasa mambo gani hayo? Hii kweli nyinyi timu yenu mwaipenda?
Mbona kama una uchungu au unataka nyewe Simba ndio mwekewe bure?
Yaani ndio maana nikakwambiaje, Simba ukiweka bure hatuingii.
Kama umeumia.
Alafu hizi bure hizi. Hizi bure hizi. Ukiangalia matukio hizi bure, watu wanakufa, watu wana nini, wanavunja mageti, watu wanapigwa fimbo, utakuta wengine wamepelekwa mapolisi kwa sababu bure yenyewe pia hatumii akili, watu wanakwenda kuvamia pale kwa sababu kitu cha bure. Lakini ukitoa 5,000 wako utakuwa na discipline ya kupanga mstari, utakuwa na discipline ya kuingia. Ndio maana unaangalia mechi za Simba, wewe ukiangalia ile finali yao ile na USM Alger, mimi nilienda pale nikawa nje nikashuhudia, sikuingia ndani. Lakini kilichotokea pale watu wameangukia na mageti, wengine wameponda ponda, wengine viatu wameacha, miamvuli wameacha kule, watu wameokota manini, vitu kibao, wamepoteza thamani za Za nini, za vitu vyao kwa ajili ya nini, mambo ya bure na kuminyana minyana ile kuingia. Lakini kitu kikiwekwa na hela, discipline inakuwepo. Wewe ndio maana ukaangalia mechi zao kipindi, alafu ukiangalia hizo Yanga wamezoea sana dezo bure bure, alafu haujezi uwanja. Mechi na TP Mazembe bure waliingia. Mechi na nani USM Alger bure. Na hii pia bure, na utaona pale. Si mageti hapo. Utakuja kusikia mageti ya nini yamevunjwa pale. Haya mambo ya bure. Ile timu.
Kwa wajifunze kwenu.
Wajifunze kwa Simba bwana, 5,000 kitu gani? 5,000 si hela vocha hiyo, nenda kalipe kakate tiketi, ingia nini uwanjani. Ndio tutakuona yeye ni mshabiki wa kweli, na mshabiki kweli una nini, una nia nini? Una nia nzuri na timu yako.
Wachana makao.
Ah, ndio wenyewe babu. Mtaacha vipi sasa?
Kama bure dezo dezo so.
Ndio wajue kabisa Simba Sports Club is the big team, is the big brand in this Africa. Na ni timu bora, na katika fans wa Simba Sports Club with big fans na the first fans in this Africa. Na ni mafans ambao wanaongoza katika nini? Kushangilia hapa, ndio maana tumepewa tuzo na tutapewa nyingine ya kafu mwaka huu tukienda finali. Maana inshallah bikudratillah tunamfunga yule Al Ahly, alafu tunaenda finali, alafu tunakula tuzo nyingine.
Bwana Zinho, shukrani.
Asante sana.